Hello, mambo vipi mtazamaji? I hope uko poa na kwa upande wangu mimi niko salama kabisa. Wananiita Official Rose D ambaye ni mhabarishaji atakayekupa habari zote zinazoendelea katika taifa letu la Tanzania, sana sana udaku, michezo, habari za kijamii na burudani, kisiasa unajipatia hapa. Karibu sana. Bana, tunaarifiwa kwamba vita ya Diamond na Marioo kumbe iko serious. Marioo amemjibu Diamond, mimi sio kenge, uniweze kimziki. Haya, hii ni story ambayo kiukweli inatembea sana mitandaoni na kwenye upande wa udaku, hii ni vita ambayo inaendelea baina ya Diamond na msanii Marioo. Vita hii unaambiwa imetokana na kauli ambayo Diamond aliongea kipindi kile kampeni zinaendelea, wakati anampigia kampeni ya ubunge chawa wake Baba Levo huko Kigoma mjini. Bana, Diamond alipomaliza kumuombea kura Baba Levo, alishika maiki unaambiwa na kupiga show yake kubwa ya kibabe kama ilivyo kawaida yake tu tunafahamu, na aliweza kukinukisha kweli kweli, aliweza kuzua balaa kiasi kwamba kila aliyekuwa pale kwenye ule uwanja aisee alienjoy kinoma na kusema kwamba Diamond kwa ukweli ni msanii mkubwa hapa Tanzania. So wakati mashabiki wanapiga kelele kwa kufurahia kumwambia kwamba yeye ndo msanii mkubwa hapa Tanzania, na hakutakuwa na msanii mwingine yote yule ambaye atamzidi, si ndo Diamond bana, sifa zikamzidi unaambiwa. Bana, kama ilivyo kawaida yake aliongea kauli ambayo kiukweli iliwashangaza wengi mitandaoni. So kwa faida yako, wacha nikusogeze kile ambacho aliweza kukisema bwana mkubwa Diamond kwenye show yake siku ile kule mjini Kigoma. Alisema hivi: kwa sasa mimi ndo msanii mkubwa sio Tanzania tu, hadi East Africa. Kwa hapa Tanzania hakuna kenge yeyote yule anayeniweza, na kama yupo asogee. Du, haya. Mara tu baada ya kauli hiyo ya Diamond, yeye majigambo na kutafuta kiki, mashabiki walimvaa sasa vikali, wale wale wakamgeuka. Baada ya show ile, mashabiki walidai kuwa ubora wa mtu hautokani na kauli zake au kujisifia. Ubora wa mtu unatokana na kazi anazofanya na watu kumsifia, sio kujisifia mwenyewe. Mbona Alikiba hajawahi kujisifia, japo ni msanii mkubwa pia nchini Tanzania na anakubalika sana tu. So mara tu baada ya kauli hiyo bana ya mashabiki, naona iliwafikia pia wasanii wenzie ambao waliitwa hao kenge, ikiwemo Marioo. Lakini pia baada ya kupata hizo taarifa juzi kati hapa alitaka kuachia ngoma yake Marioo tunafahamu, ambayo ni wimbo wake mpya, lakini aliamua kusimamisha kutokana na maombolezo ya vifo ambavyo vilitokana na maandamano tarehe 29. Na kwa mujibu wa waliosikia kionjo cha wimbo huu wa Marioo, ni kama amelenga kutuma salamu kwa bwana mkubwa Diamond kuwa yeye ni mkubwa kimuziki na si vinginevyo. Kwa sasa pia naye hakuna mtu anamwambia lolote. Mara tu baada ya kutangaza kusimamisha ama kuahirisha kutoa wimbo wake, Marioo aliongea kwa kusema kuwa nimesikia kuna mtu anatudharau kusema kuwa sisi ni makenge. Labda nimwambie tu kuwa kwa sasa hakuna msanii anayekuta huu moto wangu kimziki. Na waheshimu tu kwa vile mlianza kwenye game, lakini mimi kwenye kundi la hao makenge sipo. Hiyo ilikuwa ni kauli ya Marioo kwa Diamond Platnumz kutokana na kauli yake ya kuwaita wasanii wenzie makenge. So kauli hiyo ya Marioo mara tu baada yenyewe kupita, mashabiki zake walimtahadharisha kuwa asiwe anapenda kujibizana na Diamond, maana Diamond huwa ana kamchezo ka kuibaga nyota za wasanii wenzie. Kwa hiyo asije akapotea kwenye game bure. Dawa ya mjinga ni kumkalia kimya tu na si vinginevyo, maana ukimya ni jibu tosha. Kazi zinaongea. Hizo zimekuwa ni kauli za mashabiki wa Marioo mara tu baada ya Marioo kuonekana kama amejibu kauli ya kuitwa kenge na Diamond Platnumz. Mambo ni ya moto kunako upande wa udaku mtazamaji. Maoni yako katika hili wewe ambaye unaendelea kutufuatilia, unadhani pengine kati ya Diamond na Marioo yupi msanii bora kwa sasa wakisimama kimziki, nani mkubwa? Hebu tuandikie maoni yako katika comment section katika hili, si ndio? Hapo umeweza kuenjoy kile ambacho tumeweza kukusogezea. Till next time, bye bye.